Naam, na bado nikiwa naendelea kutembea tembea hapa nakutana na huyu kaka amevalia shati la manjano na tai. Ni watu tuliwaona kwenye maeneo fulani, kwa kweli wamefanya utume mzuri. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina ndugu.
Kwa majina unaitwa nani?
Dominic Paul Banzi, parokia ya Mama Bikira Maria wa Fatima Msimbazi.
Kutoka parokia ya Msimbazi. Ah, kumbe wewe ni mwenyeji hapa.
Ndiyo, ndio.
Na ndio maana ulikuwa unapiga mirindimo ya wenyeji, unapiga kwa kujiamini.
Ndiyo, maana mchezo kwao utunzwa au hujui hilo?
Na ni kweli na umetunzika vizuri. Nashukuru. Lakini pia mnaweza kutuibia siri kidogo, ni ipi siri nzuri ya uimbaji wenu? Mnajua mnaimba vizuri, lakini zipo kwaya nyingi nazo pia zinahitaji kujifunza ambazo hazikuwepo siku ya leo hapa. Ni ipi siri yenu kubwa ya uimbaji?
Siri kubwa ya uimbaji ni nidhamu na utii. Hiyo ni siri kubwa ya uimbaji. Kama hauna nidhamu, hauna utii, hata wewe unajua kiasi gani, ni sawa sana kutwanga maji kwenye kinu, huambui kitu.
Ndio, ni kweli kabisa. Mkoa ambaye huna utii na huna nidhamu, watakuwa wanatonga maji kwenye kinu. Ni muhimu kuwa na utii na nidhamu. Lakini pia kaka, siku ya leo mazoezi mmefanya kwa muda gani?
Ni mazoezi endelevu, siwezi nikasema ya mwezi mmoja au ya wiki mbili. Ni mazoezi endelevu tangu tuliporuhusiwa tu kwamba mikusanyiko ianze baada ya janga la COVID-19, basi tukawa tunakutana kila baada kwa mwezi takriban ni Dominika mbili. Tunakutana hapo Msimbazi kama wanajimbo wote kwa pamoja saa 9 jioni mpaka saa 11 kwa ajili ya maandalizi ya misa hii kubwa. Unajua misa hii ilikuwa na nyimbo nyingi, kumbe basi ilihitaji mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo tukawa tunafanya mazoezi kwa muda huo, naweza kusema takriban kama miezi mitatu hivi. Na ndio maana umeona tumeimba vizuri na idara zote zimekamilika kwa uzuri.
Basi mimi nikutakie siku njema, naomba ukapumzike maana sio kwa balaa lile la leo. Nakushukuru sana kaka.
Tumshukuru Mungu, pia nashukuru nanyi.
Amina. Amina, amina.
Asante sana.
Asante sana.